Hilo wanaofanya kazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa kuzuka kwa virusi vya Ebola. Mkurugenzi wa WHO wa Afrika, Matshidiso Moeti, ameelezea masikitiko yake kwa wanawake na wasichana ambao waliteswa. Amesema watachukua hatua zote kuhakikisha unyanyasaji wa kingono hautokei tena.
I'd like to indicate that as WHO leadership, we apologize to these people
Tunaomba msamaha kwa uongozi wa WHO, kwa watu hawa, kwa wanawake na wasichana, kwa mateso ambayo wamepatiwa kwa sababu ya vitendo vya wafanyikazi wetu na watu ambao tumewatuma katika jamii zao kusaidia hali ngumu sana ya janga. Pia ningependa kujitolea kutekeleza mapendekezo ya uchambuzi huu kamili wa hali hiyo na kuahidi kuwa ni uamuzi wetu kwamba hali haitatokea tena.
and to promise that it is our determination that such a situation will not happen again on our watch.
Korea Kaskazini imedai kuwa ilifanikiwa kujaribu kombora jipya liitwalo Hwasong 8 hapo jana Jumanne. Vyombo vya habari vya serikali vimesema kombora hilo jipya lilikuwa mojawapo ya mfumo mitano muhimu zaidi ya silaha iliyowekwa katika mpango wake wa maendeleo ya kijeshi wa miaka 5. Wameliita kombora jipya silaha ya kimkakati ambayo kwa kawaida inamaanisha ina uwezo wa nyuklia. Uzinduzi wa Jumanne ni dalili nyingine ya teknolojia ya silaha inayokuwa ya serikali ya Pyongyang licha ya vikwazo vikali dhidi ya silaha za nyuklia. Na serikali ya Nigeria inasema imesimamisha hati za kusafiria za zaidi ya wa Nigeria 2,000 wanaotuhumiwa kukiuka itifaki za kuzuia ugonjwa wa korona baada ya kurudi nyumbani. Daktari Mukhtar Mohamed ambaye anakaa kwenye kamati ya rais ya korona amesema hati hizo za kusafiria zitasitishwa kwa kutumika kwa mwaka mmoja. Kama nchi inavyotarajiwa wimbi la tatu la maambukizo, Nigeria inaonekana imeimarisha mfumo wake wa ufuatiliaji katika viwanja vya ndege, bandari na mipaka ardhini. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia redio washirika wetu, Radio Free Africa Mwanza Tanzania, Zenji FM Zanzibar, Radio Kaya Kwale nchini Kenya na Radio Muungano Beni DRC. Internet ni katika bbcswahili.com na pia waweza kuchangia yale utakayosikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika neno BBC Swahili. Leo hii uko nami Ann Ngugi. Haya basi, tuandamane. Tunaanza nchini Marekani ambapo Jenerali Mkuu wa Marekani Mark Milley ameiambia kamati ya Seneti inayochunguza harakati ya jinsi wanajeshi wa Marekani walivyoondoka Afghanistan mwezi uliopita, ikiwa kuna neno moja tu linaloweza kueleza hali ya uaminifu walionao watu kuhusu jeshi ni kama taswira imeharibiwa. Alisema alikuwa amependekeza kwa marais ambao ni Rais Trump na Biden kwamba wanajeshi wengine wa Marekani walipaswa kuendelea kukaa Afghanistan, na akasema Taliban walibaki kuwa shirika la kigaidi.
I think that our credibility with allies
Nadhani uaminifu wetu na washirika wetu kote duniani kuhusiana na maadui na wapinzani wetu unaendelea kuchunguzwa upya na wao ili wabainishe ni mkondo upi suala hili litachukua.
adversaries is being reviewed by them to see which way this is going to go. Damage
Na nadhani hasara ni neno moja ambalo linaweza kutumiwa kabisa.
is one word that could be used, yes.
Alipoulizwa ikiwa Bwana Biden alikuwa amewapotosha watu wa Marekani, msemaji wa Ikulu Jen Psaki alisisitiza kwamba alikuwa ametenda kwa maslahi ya nchi hiyo.
It's a risk assessment for every president about what is in the interest of the United States of America, our military, and our national interests.
Ni jukumu la kila rais kutathmini ni swala lipi lipo kwa maslahi ya Marekani, jeshi letu na maslahi ya washirika wetu kimataifa.
And if we had kept 2,500 troops there, we would have increased the number of troops, we would have been at war with the Taliban, we would have had more U.S.
Na ikiwa tungedumisha wanajeshi 2500, tungelazimika kuongeza wanajeshi zaidi, na kwa hakika tungelikuwa na vita na wapiganaji wa Taliban na wanajeshi wetu wengi wangeuawa.
casualties. That was a reality everybody was clear-eyed about. There are some, as is evidenced by people testifying today, who felt we should have still done that.
Na huo ndio ukweli ambao kila mtu alifahamishwa. Kuna baadhi ya watu kama tunavyoshuhudia sasa ambao walihisi kuwa tungelifanya hivyo.
That is not the decision the president made. It's up to the commander-in-chief to make those decisions.
Na hilo sio uamuzi ambao Rais Biden alichukua.
That was a reality everybody was clear-eyed about. There are some.
Ni jukumu la Amerika.
Na basi kutoka Marekani ni kwamba miaka 18 baada ya kutoka vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kikatili huko Liberia, wanajeshi watoto wa zamani ambao waliajiriwa na vikosi vya serikali na waasi wakati wa mzozo bado wanashughulikia kiwewe au athari mbaya za kiakili. Baada ya vita, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesema zaidi ya watoto 21,000 wanahitaji kurejeshwa tena katika jamii, lakini leo hii wengi wametengwa. Charles Mbolu, mwanahabari wa shirika la BBC, anaripoti kutoka Monrovia, mji mkuu wa Liberia, ambapo wanajeshi watoto wa zamani kama waathiriwa wa machafuko wanajitahidi kupona kutoka magonjwa ya kiakili. Kwa wasikilizaji wetu ni kukumbusha tu kwamba unaweza kupata ripoti hii kuwa ya kufadhaisha na inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Huku kukiwa kumekucha nje ya mji mkuu wa Liberia, Monrovia, Victoria Duo mwenye umri wa miaka 53 anafagia nje ya nyumba yake akiwa peke yake, lakini kila siku anapoamka anakumbwa na mawazo ya kumbukumbu yenye machungu tele. Siku 10 kabla ya vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe nchini Liberia, nyumba yake ilishambuliwa.
I was dreaming. I was fear like say people they coming kill me.
Nilikuwa natetemeka sana, nilikuwa na woga mwingi sana.
I fall down.
Nilikuwa nawaza kama kweli watatuua hawa kweli.
Go and the day by all the day by on over me.
Waliponipiga risasi nikaanguka, na miili yote ilikuwa juu yangu.
Go upon my body. I know how they take from on my body. I wake up. I stop.
Siku hiyo mumewe aliuawa kinyama na mwanawe wa kiume alikuwa na miaka 12. Wakati huo alipigwa risasi kwenye mguu mmoja na hatimaye kulazimika kukatwa mguu. Yeye mwenyewe ana alama za majeraha alizozipata kutoka kwa risasi aliyopigwa mikononi, shingo na mgongo. Lakini msongo wa mawazo haukuwasumbua tu waathiriwa pekee. Nilizungumza na jamaa mmoja ambaye alitumika katika vita hivyo akiwa umri mdogo. Jina lake limebadilishwa na kuitwa Ezekiel ili kumlinda. Yeye na mamia ya watoto walilazimishwa kujiunga na makundi ya waasi. Sauti yake pia imebadilishwa ili kumlinda.
We were forced to take hard drugs, and this gave us the courage to do the things we did.
Tulilazimishwa kutumia dawa za kulevya na hii ilisababisha kuwa na msukumo wa kufanya vitu vya ajabu.
I took away mothers, I took away fathers, I took away children.
Niliwaua wanawake, baba na hata watoto.
My family rejected me, my mother and my sister.
Familia yangu ilinitenga kabisa, mama yangu na dada yangu.
Community members rejected me, relatives, friends, those who saw me with hated me because of what I did.
Jamii ilinitenga. Unyanyapaa dhidi yangu lilikuwa jambo zito kwangu.
Those who saw me with eyes, the stigma was people hated me because of what I did.
Hakuna aliyetaka niwe karibu naye.
Lakini nchini Liberia kuna kundi ambalo linajiita The Trauma Healing and Reconciliation, mradi ambao unawapa waathiriwa ushauri na saha hasa kwa watoto waliowekwa katika vita hivyo. Mchungaji Philip Nashun ambaye ni mkurugenzi wa mradi huo anasema unanuia kuwasaidia walioathirika.
We work across the entire country based on the need of different Liberians who participated in the war and who also experienced the war, to help build the memories so that the pain, but people will reach that level where they're able to move forward, so that the pains caused by the war will not totally be forgotten, but people will reach that level where they're able to move forward.
Tunafanya kazi karibu nchi nzima kulingana na mahitaji ya raia wa Liberia ambao walihusika katika vita na wale walioshuhudia vita, ili kuwapa ushauri nasaha na waweze kusahau machungu yaliyosababishwa na vita, lakini sio tu kusahau, bali ni kuwasaidia watu kuwafikia uamuzi wa kusonga mbele na kuendelea na maisha.
Tukitafakari hayo ni kwamba biashara ya miguu ya kuku imezidi kushika kasi, hasa ukizingatia ni chakula kinachopendwa sana na familia nyingi nchini Tanzania. Wapo wanaodhani si salama kutokana na chakula hiki kuuzwa zaidi maeneo ya mitaani na pembezoni mwa barabara, lakini hiyo ni tofauti kwa wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam ambao wao hupendelea kula chakula hiki nyakati za jioni. Katika mfululizo wa makala ya vyakula vya mitaani, mwandishi wa BBC Frank Mavura ametembelea moja ya mitaa maarufu kwa uuzaji wa miguu ya kuku na utumbo jijini Dar es Salaam na kutuletea taarifa hii.
Shughuli ya kukaanga inaendelea hapa, si kingine ni miguu ya kuku, firigisi, utumbo pamoja na viazi vipo jikoni kukaangwa tayari kwa ajili ya kuuzwa kwa mteja.
Shingo zipo.
Ni chakula kinachopendwa hasa maeneo mengi ya Uswahilini. Wao wenyewe wamekibatiza jina na kukiita ngwalangwala. Bimande Hussein, kama anavyojulikana na wakazi wengi wa eneo hili, ni maarufu kwa kuipika miguu ya kuku, na hapa anaanza kunifahamisha kuhusu walaji hasa wa chakula hiki.
Miguu ya kuku ni chakula cha kawaida, kwa sababu hapa mimi mwenyewe kuna watu wengine nawauzia tofauti tofauti.
Lakini nikataka kufahamu maandalizi ya chakula hiki yakoje.
Miguu ya kuku kwanza nikishaichukua vile ni lazima niiandae, naiosha vizuri kuitoa shombo, kwa sababu inakuwa ina shombo, na ni lazima uweke viungo, utie na ndimu. Ndimu inasaidia kukata shombo ile. Mimi napika miguu mafuta yake, viazi mafuta yake.
Anasema miguu ya kuku ikiwa miwili huiuza kwa shilingi 500 na viazi shilingi 100 kila kimoja. Firigisi nayo ni shilingi 500. Nikatamani kujua kwa bei hii kweli anapata faida?
Hii biashara ndio na uwezo wa kulea familia yangu kupitia hii biashara, namshukuru Mungu.
Je, vipi kuhusu changamoto kwa upande wake?
Anaweza akaja mteja labda anataka firigisi moja, Anataka labda viazi vitano, anataka na miguu ya kuku ambayo ndio dabo, ikawa shilingi 2000. Akala akaondoka na hela.
Siku hizi asikwambie mtu bwana, kila biashara utaikuta mitandaoni. Je, hata miguu ya kuku nayo huchapishwa mitandaoni?
Kuposti kwenye mitandao pia napata wateja zaidi.
Licha ya kufanya biashara kando kando ya barabara, Bi Johari anasema ameweza kupata mtaji wa kukopesha vitenge kupitia biashara hii. Sasa ni upi wito anaoutoa kwa wanawake wenzake?
Kujishughulisha kutakuweka bize, ina maana huwezi kupata mtu akupe kiasi fulani ili uende ukamalizane naye, lakini ukiwa na biashara kama hivi unakuwa uko bize zaidi.
Nikabahatika kupiga soga na wateja wa miguu ya kuku.
Naitwa Salma Sharif. Mimi hata chipsi sizielewi hapa unavyoniona. Yaani kwanza mimi naanzaga vidole. Vidole vyote navimaliza. Sitemi mifupa. Mimi na meza. Unaweza ukanitongoza mimi ukininunulia hivi. Naweza nikakusikiliza maneno yako machache tu. Mambo ya pizza sijazoea mimi.
Yaani mguu uko vizuri kama ninavyokula kuku wa nyumbani. Nyama zake ziko freshi, super.
Mambo hayo naweza tongozwa na mguu wa kuku pale Shedi. Sijui kama wewe unaupata mguu wa kuku pale Kinondoni.
Hayo mambo kila mtaa jijini Dar es Salaam yanapatikana, hususan mitaa ya Uswahilini, Swahilini ama Uswazi.
Basi ni mfululizo wa makala ya vyakula vya mitaani bila shaka ambayo hukujia kila wiki. Shedi, na kupasha sasa tupeleke uwanjani.
Asante. Taifa raia kutoka taifa la Ufaransa miaka 30 atajitenga kwa muda wa siku 10 na hatocheza mchezo dhidi ya Southampton, pia ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya England siku ya Jumamosi, lakini pia huenda kukosa mchezo kati ya Ufaransa dhidi ya Ubelgiji pale Oktoba 7. Meneja wa klabu ya soka ya Chelsea kwa maana Thomas Tuchel amewaambia waandishi wa habari kwamba hakujua ni wachezaji wangapi ambao waliweza kupatwa hawakupewa chanjo dhidi ya COVID-19, lakini huku akisema pia wao kioo cha jamii na wachezaji ni watu wazima, hivyo walikuwa wanaweza kuchagua nani chaguo lao huru. Kwingineko, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Liverpool na timu ya taifa ya England si mwingine ni Roger Hunt amefariki akiwa na umri wa miaka 83. Ikumbuka kwamba Hunt alikuwa anajulikana kwa jina la Sir Roger kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Liverpool kwa wakati huo. Mshambuliaji huyo alishinda mataji 34 akiwa na timu ya taifa ya England akifungia mabao 18 ya kimataifa baada ya kucheza mechi yake ya kwanza kwa mwaka 1962 wakati Liverpool pia walikuwa kwenye daraja la pili la mpira wa miguu pale Uingereza. Hunt alicheza katika mechi ya kombe la dunia la mwaka 1966 na alifunga mara tatu kuweza kuisaidia England kwenye kundi lao. Nahitimisha kwa kusema hivi, mwisho kabisa nitoe pongezi kwa wana Liverpool wote kwa ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya FC Porto. Nahitimisha dondoo za kimichezo, Anne Ngugi, shukran sana.
Namba sine karibia kutimia saa 12 ikikatika dakika 16 ni matangazo ya Amka na BBC. Miongoni mwa taarifa tulizoziandaa asubuhi hii ni mkuu wa wanajeshi Marekani asema mtazamo wa watu kuhusu wanajeshi wa nchi hiyo na washirika wake kuondoka Afghanistan umeharibika mno. Kwenye waridi wa BBC tutasikia simulizi la mwanamke mmoja wa Kenya ambaye anaishi na hofu ya wanaume. Je, kwa nini iwe hivyo? Namba ikiwa unaungana nasi unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Jairos Mukwana Zadok, hapa ndipo penye habari kwa usahihi. Shukran sana kwa kuwa nasi, unasema hivyo kwa njia ya BBC Swahili Facebook. Vikosi vya usalama vya Nigeria na wanachama wa kundi la Shia lililopigwa marufuku la Islamic Movement of Nigeria wamepambana katika mji mkuu Abuja siku ya Jumanne. Taarifa ya Ishaq Khalid kutoka Abuja inawasilishwa na Shadrack Mwansasu.
Mamia ya wanachama wa kundi la Shia linaloiunga mkono Irani walikuwa wameingia barabarani katika mji mkuu wa Nigeria kwa kutaka kufanya maandamano yao ya kila mwaka kuashiria kuuawa kwa mjukuu wa Nabii Muhammadi. Msemaji wa jeshi la polisi alisema waandamanaji wengi walikamatwa wakiwatuhumu kubeba silaha, kushambulia wafanyakazi wa usalama na kuzuia barabara kuu. Lakini wanaharakati wa Kiislamu waliopigwa marufuku nchini Nigeria wanasema vikosi vya usalama vilipiga risasi kwa kile kinachodaiwa kuwa ni maandamano ya amani. Wanachama wa kundi la Shia wamekuwa wakipambana mara kwa mara na vikosi vya usalama katika miaka ya hivi karibuni. Vikundi vya haki vinasema jeshi liliwaua wanachama wake 350 wakati wa uvamizi katika mji wa Zaria mwaka 2015.
Kiongozi wa kikundi hicho Sheikh Ibrahim Zakzaky na mkewe walikamatwa na kuzuiliwa kufuatia vurugu hizo baada ya kushikiliwa kwa zaidi ya miaka 5. Waliachiliwa mwezi Julai wakati mahakama kuu ilipoachilia mashtaka yote pamoja na makosa ya kuchochea vurugu.
Jacinta Wambui ni mwanamke wa miaka 24 anaishi na hofu kuu dhidi ya jinsia ya kiume, iwe ni mvulana au mwanamume mtu mzima. Je, ni kwa nini iwe hivyo? Alizungumza na mimi kwenye Waridi wa BBC ambapo alitaja ubakaji uliofanyika akiwa chini ya miaka 3 kama ambao ulimbadilisha sana kisaikolojia.
Ni ukweli kabisa, hii hali ya yangu ya kuogopa wanaume imetokana na tendo ambalo nilifanyiwa nikiwa msichana mdogo, hata kabla ya kufikisha miaka 3. Nilipitia hilo tendo la kubakwa nikiwa mdogo, na hilo tendo likaniwacha na hii shida ya kuogopa wanaume.
Unaposema kwamba unaogopa wanaume na wewe ni mwanamke wa miaka 24, hebu tupatie pengine taswira, inakuwaje uoga huu unajitokezaje?
Nikiwa nimekananisha na mwanaume niko sawa, lakini ikikuja ni kuzungumza na wao, mazungumzo sana sana mazungumzo, nashikwa na huo ugumu wa kuzungumza nao kwa muda mrefu. Hata kama ni dakika 10 naweza zungumza nao, lakini nahisi ile woga ninapozungumza na wao na nashindwa kuzungumza na wao kwa muda mrefu.
Na pengine hali hii imekuathiriaje? Kwa sababu umri ambao uko nao ni umri ambao wanawake wa rika yako wanaanza kutongozwa, wanatongozana. Huwa pengine wanaume wanakutongoza pia na pengine wanatafuta urafiki kwako.
Saa ingine huwa inatokea hivyo, lakini mimi hata wakijaribu hiyo urafiki nashindwa pia kuwa na hiyo urafiki na wanaume. Nasikia ni kama siwahitaji, nashindwa, huwa nashindwa kabisa. Nasikia hiyo woga, na mara mingi najipata tu nimewanyamazia tu, hata wakijaribu waje najipata tu nimewanyamazia. Hilo tendo liliniadhiri sana kwa sababu nilikuwa mdogo, na naona hilo tendo ndio lilituma nikue jinsi nilivyo hadi wa leo. Na kwanza kuwa si kusaidiwa, unajua kama ningesaidiwa saa hiyo nipelekwe kama therapy nisaidiwe, jua pengine singekuwa bado niko na hiyo shida.
Na la mwisho, pengine umetafuta usaidizi wa kisaikolojia?
Nimepata hiyo usaidizi, niko sasa katika kusaidika, bado nasaidiwa.
Na basi bila shaka kusoma mengi tembelea ukurasa wa bbcswahili.com utasoma kuhusiana na taarifa hii ya Jacinta. Na je, wataalam wa afya ya akili wanasema nini kuhusu hali hii? Nilizungumza na Masi Ogonda, mwanasaikolojia kutoka nchini Kenya, na nimemuuliza hasa kiini cha mtu kuwa na hali ya uoga dhidi ya jinsia moja au nyingine ni kipi?
Zile sababu za mtu kukuwa na huu ugonjwa wa wasiwasi wa jamii na mtu amepitia. Kwa mfano nikisema kwa hiyo wakati ambapo tunazungumzia mwanamke kunajisiwa akiwa pale utotoni, huyu mwanamke ama huyu mtoto wa kike huwa anakuwa na ile kitu tunaita coping mechanisms ama defense mechanisms. Defense mechanism namaanisha kuwa anakuwa na kile kikinga ambacho ameweka ili asiweze kuyakumbuka kile kitendo kilichomfanyikia. Unaona kuwa anayasukuma yale mawazo ama yale aliyoyapitia kwenye akili yake na hawezi kuyazungumzia, lakini kile ambacho kinafanyika, akili yetu ama akili ya ule mtoto kinapata kuonyesha zile dalili kupitia kwenye ndoto, kupitia kwenye zile hisia ambazo alipitia wakati ule. Ukipata kuwa huyu mtoto wa kike alinajisiwa akiwa mtoto, anakuwa ama anagrow akipata kuogopa ule mwanamume ama wale wanaume ambao wako karibu na yeye, haswa wakati ambapo anaendelea kukua kwenye ile environment ambayo kile kitendo kilikuwa kimefanyika. Na wako na naweza sema ni valid kuwa na hiyo chuki ama uoga, kwa sababu ile kitendo kilikuacha na physical injuries ama maumivu haswa maybe kwenye sehemu zako za nyeti.
Na basi tutakuwa tunasikia zaidi kwenye Waridi wa BBC ifikapo saa 4 asubuhi tutakapokuwa mubashara naye Jacinta pamoja na mwanasaikolojia. Kumekuwepo na hali ya kushinikiza kutolewa kwa elimu kamili inayozungukia afya ya uzazi katika taasisi za elimu nchini Kenya kwa ujumla.
Elimu hii imetajwa kuwa na umuhimu mkubwa kwa watoto wa shule, hasa wanaobalehe. Je, umuhimu wa elimu kama hii ni upi na elimu yenyewe itamudu vipi katika zama za kizazi cha kidijitali? Nimezungumza na Sebastian Kitiko, yeye ni mkurugenzi wa watoto katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, na Maureen Kimuma kutoka shirika la Youth Changers.
Elimu ya afya ya uzazi inafundishwa katika shule, lakini vile vile inafundishwa na wadau wengine nje ya shule. Sasa katika shule, elimu ya afya ya uzazi kwa uhakika kabisa inafundishwa kuanzia kidato cha tatu, na hii iko kwenye mtaala wa elimu. Kwa hiyo watoto wanafundishwa kuanzia kidato cha tatu, anakwenda mpaka kidato cha sita, anamaliza elimu ya sekondari, alafu anaendelea kufundishwa elimu hii nje ya mfumo wa kawaida wa elimu ya msingi na sekondari. Baada ya hapo anaingia vyuoni, bado elimu hii inatolewa kulingana na mchepuo atakaochukua, lakini elimu hii inafundishwa na tunaiangalia elimu hii kwa msingi ule ule kwamba mtoto anahitaji elimu ya afya ya uzazi.
Hoja nzuri ile umetoa kwamba elimu imekuwa hapo. Hata hivyo, licha ya elimu hiyo kufundishwa kwa miaka mingi, kwa nini bado matukio ya mimba za mapema ni mengi mno?
Mimba za mapema inawezekana sio sababu tu ya mtoto kukosa elimu ya afya ya uzazi. Inawezekana kuwa kuna sababu nyingi tofauti ambazo zinaweza kusababisha mimba za mapema. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu kadhaa, sio lazima iwe ni elimu ya afya ya uzazi, pamoja na kwamba imeendelea kufundishwa, na ndio maana tunasema inafundishwa ndani na nje ya shule. Kama tunavyofahamu, elimu inapofundishwa huwa haina mwisho, itaendelea kufundishwa tu.
Hebu tumsikie Maureen kidogo. Nchini Kenya, kupitia shirika lenyu Youth Changers KE, mumeandika barua ya wazi kwamba kunahitajika mafunzo zaidi na hatua zaidi kuchukuliwa. Hebu tufafanulie tu kwa sekunde chache.
Ndiyo, Ann, tumeandika barua kwa Wizara ya Elimu na pamoja na Wizara ya Afya tukitaka serikali iweze kuzingatia kufunza elimu ya uzazi, afya ya uzazi kwa upana, ile ambayo tunaita comprehensive, kwa sababu ile ambayo tunayo kwa sasa haitoi ujumbe ama ufahamu unaofaa kwa wanafunzi, na ndio maana bado mimba za mapema bado ni tabu katika jamii yetu ya Kenya, kwa sababu bado tuna matukio ya mimba za mapema ambazo ziko juu sana, asilimia karibu 75 hivi, ambayo ni kuonyesha kwamba elimu tulionayo sana sana inasisitiza ile ambayo tunaita abstinence, ambayo haijakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunasema kwamba ni vizuri mtaala huu wa somo hili la afya ya uzazi ufunguliwe ili uwe na kila jambo pale ndani, kwamba wanafunzi wawe na ujumbe na ufahamu wa kutosha ambavyo wataishi na ambavyo watahusiana na ambavyo watakuwa na mahusiano yenye afya, kwa sababu
Watakuwa na ufuata. Lakini Maureen, unasema kwamba ndio umekuwepo na mnatafuta jinsi mtaala huu sijui kama unatanuliwa ama unafanywaje, lakini kuu ndilo hilo kwamba mafunzo yamekuwa yakitolewa lakini hali inazidi kuzorota. Ni kwamba uelewa kwa